Kama ni mapito tumepita sana, vita ya maneno tumesemwa sana, kukatishwa tamaa tumekatishwa sana, lakini bado bado tunasonga mbele tu.
Na ukisikia kokoliko ujue kumekucha. Hii ni Masanja TV inahakikisha ewe mtazamaji wetu unayetufuatilia unapata kitu kile kilicho bora. Nesha Sniper ndo langu jina, Imani ya Mtano, tuko zetu mtaani, Perfect Daddy ndo amezingatia nyuma ya kamera. So tupo zetu mtaani maeneo fulani hivi kuja kubonga na mwamba fulani hivi wa kuitwa Uncle Dhahabu. Uncle Dhahabu ameachia wimbo fulani hivi amazing, ngoma mpya tunaisemea. Si unakuwa umemfuatilia kwa ule wimbo wake wa kama ni mapito tumepita sana. Sasa ameachia kibao kingine. Uncle Dhahabu ataongea kitu gani? Atabonga, ewe mtazamaji utasikia exclusive interview, ndio tunaondoka namna hii hapo. E bwana mtazamaji wa Masanja TV, hapa tupo zetu mguu kwa mguu tunamfuata Bryson. Bryson tukabonge naye ukajue kila kitu kinachomhusu Bryson, kwa nini ameachia ngoma hiyo mpya na kwa nini na kwa nini na kwa nini na kwa nini. Tuondoke mzee wangu. Wale gani mtazamaji wa Masanja TV. Hapa leo tupo na Mr. Bryson ambaye amefanya nyimbo nyingi sana, lakini kubwa zaidi imemtambulisha ile kama mapito tumepita sana. Mr. Bryson, shalom shalom.
Shalom shalom, habari ya kwako?
Salama kabisa. Hongera na kazi ya Mungu.
Nashukuru sana.
Ndio. Bwana, Masanja TV imeamua kufika pande hizi huku kwa ajili ya kujua mambo fulani kutoka kwako na watazamaji pia na mashabiki zako. Mr. Bryson, nyimbo ya mapito tumepita sana ni nyimbo ambayo imekutambulisha sana kimataifa.
Ya, ni kweli.
Ukiachana na hii hapo nyimbo, kuna nyimbo zingine ambazo mwanzoni ambazo ulizifanya kabla ya hii nyimbo ambayo imekutambulisha?
Ya, zipo nyimbo nyingi ambazo nimezifanya kabla ya mapito na ndizo zilizoweza kunipa mwanzo hadi na nikafika hatua hii ya kama ni mapito.
Unataka kuambia nini watazamaji ambao wanakutazama pia kupitia Masanja TV kwamba wakati unaanza hii huduma yako kwamba hichi kitu ambacho umeimba ni kwamba vitu ambavyo ulikuwa unavipitia wewe mwenyewe binafsi kwenye maisha yako au ni idea tu ambayo ilikuwa imekuja?
Niseme tu ukweli, nyimbo zangu nyingi ni maisha yangu ambayo napitia. Ya, kwa hiyo huwa napata wimbo kutokana na mazingira ambayo ninapitia.
Okay. Lengo na dhumuni pia Masanja TV kuja hapa, kuna nyimbo hii ambayo umeiachia hivi karibuni inayokwenda kwa jina la Umebeba. Kwa nini Umebeba?
Kwa sababu unajua unaweza ukamwamini mtu akubebee vitu vyako au akubebee matatizo yako, akubebee vile mambo yako ya siri, lakini mwanadamu hawezi kubeba. Kweli mwanadamu hawezi kubeba, mpenzi wako hawezi kubeba, mama yako pia mzazi anaweza akabeba, lakini kuna vitu hawezi. Ndio maana kuna wakati kuna mambo mengine hata mzazi anachukua hatua ya kumfukuza mpaka mtoto na vitu kama hivyo, lakini Mungu anaweza kubeba.
Nyimbo imekuwa ina mapokeo makubwa toka umeiachia. Tulikuwa tunataka kujua kwa nini uliona kwamba kuna hii hapa sekta anafaa Ashley Nassary na sio mwimbaji mwingine.
Ashley ni kwanza niseme ni kaka yangu. Alafu nilikuwa na plan, yani ni matamanio yangu tokea zamani kwamba huyu mtu lazima nifanye naye collab. Lakini katika listi zangu za wimbo nikasikia tu msukumo, huu wimbo lazima niutoe. Kwa hiyo nikaona anayefiti hapa ni Ashley.
Tukitazama wimbo huu wakati umeuachia, umeuweka mahadhi kama ya ile ya live record, sio kama vile ambavyo tumekuwa tukizoea kwamba Mr. Uncle Dhahabu. Ukiangalia video yako hii ya sasa ambayo imeenda kwa jina la Umebeba, umeifanya mahadhi yale ya live record tofauti na vile ambavyo wamekuzoea Uncle Dhahabu. Kwa nini uliamua kufanya idea ya style hii hapa?
Nilivyomsikilizisha director ndo aliniambia kwamba hii nyimbo inahitaji kitu fulani. Kwa hiyo tulifanya kutokana na wimbo wenyewe ulivyo. Kwa sababu hii nyimbo ni ya ibada. So zile nyimbo zetu zile ambazo unazijua.
Okay, sawa. Basi nilikuwa nataka kujua kitu kingine hapa wakati unamshirikisha Aslay. Unajua waimbaji wengi pia wanasadikika kwamba ni watu ambao hawapatani sana, ni kubebana kwenye majukumu inakuwa ni changamoto. Wewe Aslay ilichukua uzito gani kumpata mpaka mkafanya naye hii hapa?
Cha kwanza namshukuru Mungu sana kwa mtumishi wa Mungu Ashley Nassary. Ni mnyenyekevu mno, sijawahi kuona. Umeona? Kwa hiyo na nilivyo Simu na kumweleza hili jambo. Alikubali na aliweza tukakutana na tukaingia studio na tukafanya.
Kuandaa hii hapa ibada, kuna support nyuma ambayo ilikuwa imesupport kufanikisha hili jambo au ni wewe mwenyewe tu ulikuwa umelibeba hili jukumu?
Nikisema ni mimi mwenyewe kwa asilimia kubwa ni mimi mwenyewe, lakini pia kuna watu waliokuwa nyuma yangu. Ukiangalia kama hapa kuna au backup pia, au pia ni dada zangu wengine, ni marafiki zangu, kwa hiyo pia walinibeba kwa namna moja au nyingine.
Okay. Kitu kingine ambacho nilikuwa nataka kujua pia kwenye hii hapa video ambayo umeifanya kwenye masuala ya mavazi pia, kwamba kuna mtu mwingine alihusika au ni wewe mwenyewe pia, maanake tunazingatia kwamba Mr. Dhahabu anashona pia na nguo. Je, hizi hapo umefanya mwenyewe au ni watu ambao walitokeza kwamba na sisi tunataka zetu zionekane, tumekuvalisha Mr. Dhahabu?
Hapana. Ukweli ni kwamba video zangu zote huwa na design mwenyewe na ninashona mwenyewe.
Kuna ugumu gani kwenye kufanya huduma na kwenye kushona, yani unawezaje kuendwa ya mambo yote mawili kwa?
Kila kitu ni kutenga muda tu. Kila kitu ni kutenga muda, na ukitenga muda mafanikio lazima utayaona.
Unatamani kufanya kazi na mwimbaji mwingine gani ambaye unamkubali ukiachana na Aslay?
Natamani kufanya kazi na Bella Kombo, Paul Clement, Zoravo, wengi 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 natamani kufanya nao. Kaka yangu Kibonge wa Yesu natamani kufanya naye kazi. Yeah.
Tumekuwa tukiona waimbaji wengi wanaandaa ibada zao, wanafanya matamasha. Tutarajie nini kwa Uncle Dhahabu?
Upande wangu niseme muda umefika. Na ni hichi kama nilichokifanya ni watu wengi walikuwa wanasubiria sana, walikuwa wanatamani nifanye nyimbo za design kama hii. Sasa huu ni mwanzo tu kwamba nimejaribu kwa namna hii. Kwa hiyo nategemea kwa sababu ni mwanzo, pia kuna vitu vikubwa zaidi ya hapo vitafika. Kwa hiyo nina maandalizi ya ibada. Ikiwezekana, ikipendeza Mungu, mwezi wa 12 tunaweza tukawa na ibada kubwa sana. Inaweza ikawa live recording au ikawa ni ibada pia ya kusifu na kuabudu.
Tunaona tumeanza na Aslay hapo, ibada inayofuata tutamuona nani hapo?
Sasa mtaona waimbaji wengi hamjawahi kuwaona mpaka wa nje ya nchi. Yaani kabisa.
Inasadikika waimbaji wengi bwana hawana mababa wa kiroho wa kulea huduma zao, wanakuwa wenyewe tu wanajiongoza. Kwa upande wako wewe Uncle Dhahabu ikoje?
Kwa kweli mimi nina baba wa kiroho na nina mama wa kiroho ambaye wamenilea hadi kufika hapa nilipo. Mimi ni mzaliwa wa Arusha, kule nilikuwa na mama ambaye alikuwa ananilea kiroho hadi nikafika hapa. Baada ya kuja huku, sasa nina baba wa kiroho ambaye ananilea nikafika hapa. Na nilikuwa ni kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, na mama yangu wa kiroho yuko Arusha anaitwa Tina Msuya.
Ikatokea mtu anakuhitaji kwa ajili ya huduma, uende kwenye huduma, sema vigezo vipi ambavyo unavizingatia kwamba sasa hapa leo nafika kwenye huduma hii?
Kwa upande wangu vigezo ambavyo navizingatia, unajua hii ni huduma. Kama nina nauli nitamwambia kweli bwana mimi nina nauli, lakini kama sitokuwa na hivi nitamueleza kwamba hivi na hivi mimi nakuja kufanya huduma. Mimi sihitaji malipo kwa sababu najua huduma niliyokuwa nayo nimepewa bure na Mungu atalipa.
Kumekuwa sasa hivi kuna mvutano mkubwa sana kati ya waimbaji na wachungaji. Ikisadikika kwamba unamkuta mwimbaji umemuita kwenye huduma, anasubiria baada ya siku tatu ya nne ndo anaenda, kama anajifanya kama ni star. Wewe kwa upande wako hii hapa ikoje, na baada ya kusikia kitu kama hichi hapo una nini cha kuongelea?
Kila mtu amejitengea, kuna yani kwenye uimbaji kila mtu amejitengea nani yake, yani ratiba. Kila mtu ana ratiba, kwa sababu mimi ninapomuona mtu fulani siwezi kuingilia ratiba yake. Mfano, ratiba ya nyumbani, kuna watu wameshazoea hawanywi chai asubuhi, wanakula chakula mchana na usiku. Kuna watu wameshazoea mlo mmoja tu. Kwa kila mtu na nini? Kuna mtu mwingine amechukulia huduma ndo kama kazi yake, hana kazi nyingine. Umeona, mwingine amechukulia tu hii ni kama extra, yani kitu fulani hivi cha ziada, yani umeona? Na kuna mtu mwingine amechukulia yani userious kweli kweli. Umeona? Kwa hiyo inatokea hivyo.
Una nini cha mwisho cha kuambia mashabiki zako wanaokuangalia leo kupitia Masanja TV?
Mimi ninapenda kuambia kwamba nawapenda sana na wasubirie kupata vitu vikubwa sana.
Sana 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 kabla mwaka huu haujaisha, na kama nilivyoahidi mwanzo kwamba huu mwaka ni mwaka wa yani double double, kwa wategemee mambo makubwa ya double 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 double. Na pia wasiache kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii. YouTube natumia kwa jina la Bryson Augustino, Instagram natumia kwa jina la UNCLE DHAHABU, na pia kwenye masuala yangu ya kazi, mitoko ya kuvaa nini na shona nguo natumia kwa jina la Fire Fashion pale Instagram. Pia TikTok kwa jina la UNCLE DHAHABU au Bryson Augustino.
Bwana mtazamaji wa Masanja TV, siku ya leo tulikuwa na UNCLE DHAHABU. UNCLE DHAHABU, kuna tukiangalia tunaona kuna mtumishi wa Mungu John Lisu ameandaa ibada yake inayokwenda kwa jina la Utukufu wa Mwisho. Kwa upande wako wewe unaizungumziaje hiyo?
Kwa upande wangu mimi, cha kwanza nilipoona ile tangazo, unajua John Lisu ni muda, mimi nasema ni kamuda kidogo. Tumeshazoea hizi matamasha kina Zoravo, hawezi kukaa miezi mingi, lakini John Lisu ametunyima vitu vingi huu miezi. Kwa hiyo yani ninatamani, yani ninaamini kwamba kuna kitu Mungu amekiandaa. Maana lile neno lenyewe ukisikia utukufu wa mwisho, ase, ninaamini kuna kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimejipanga na nimeipokea hiyo ibada kwa mikono miwili na ninazidi kuiombea. Na mimi nina maombi yangu kupitia hiyo ibada na sadaka yangu ya tiketi, kuna jambo Mungu atakwenda kulifanya.
Tumekuwa tukiona waimbaji wengi pia na wenyewe wanaanzisha makanisa yao. Vipi kwa upande wako Mr. Ngobe? Tutarajie na wewe utakuwa apostle baadaye?
Jamani, mimi msinizungumzie. Mimi hapana. Unajua uchungaji ni wito, rafiki yangu, uchungaji ni wito. Ni wito kabisa. Mimi umo simo kabisa. Yaani nikijiangalia kwa namna hiyo. Hapana, hapana. Huko mtakuja kuniuza. Mimi naomba nibaki kwenye uimbaji, watumishi kabisa. Wenzangu kweli, hata mimi na marafiki zangu wengine naona hata kwenye nani zao, kwenye mitandao yao ya kijamii wameanza kuhubiri, kwa sababu unajua kuongea hapa yenyewe unaona ninavyojingatangata, kuongea ni kipaji ndugu yangu. Hapa mngekuwa mnaniuliza kupitia kuimba, nawaimbia.
Neno la mwisho Mr. Bryson, umeoa?
Hapana.
Kwa nini waimbaji wengi hawajaoa sasa hizi na wanafanya huduma?
Sitaki kuwazungumzia, lakini mimi kwa upande wangu sina siku nyingi, najipanga. Unajua kuoa ndugu yangu, tukianzisha hizo stories tutatoka kesho.
Inasadikika wachungaji wengi pia hawaamini vijana ambao wanafanya huduma kubwa kama za kwenu lakini hawajaoa, ndio maana inakuwa ni ngumu kuwaita kwenye huduma, kwa nini wanazingatia kile kitu kama ameoa. Kwa upande wako wewe unasemaje kwa wachungaji wanaozingatia vitu kama hivyo?
Hilo ni kweli, kwa sababu pia unajua wanasemaga mtu mmoja akianzisha kitu, kwa hiyo ni sawa sawa, yani kama wazee wanaaminiki kwamba watu wote wako hivyo. Kwa unakuta kuna kijana labda tabia zake alishazianzisha pale, kwa akiangalia anaona kama vijana wote wako, lakini ukishaona ni mtu ambaye unakuwa kwanza ni mtu mwenye heshima. Lakini pia wachungaji msi tunani, sio vijana wote tuko hivyo. Sisi wengine tumetulia, tunatambua tunachokifanya. Umeona? Kuna vijana yani ukiwaangalia wako kwenye njia zao. Kwanza sio vijana wapuuzi, sio vijana ambao wanapenda ujinga. Yani kwanza wanabidia kufanya kazi. Umeona? Kwa hiyo kuna namna watuchukulie au watufahamu zaidi vijana kama sisi.
Kitu kingine cha mwisho, nimekuwa tumeona kwamba UNCLE DHAHABU uko karibu sana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kuna nini kinaendelea kwamba unataka kuingia kwenye siasa au vipi? Au mkuu wa mkoa anafanyika kitu gani kwako kusapoti huduma yako? Maana umekuwa naye karibu sana.
Kiukweli yule ni baba yangu na pia ni kiongozi wangu. Imetokea tu anapenda nyimbo zangu. Kwa hiyo na ni jambo la baraka, unaambua neno nasema nitakuketisha na wakuu. Umeona? Kwa hiyo Mungu huwa ana tabia. Mimi kukutana naye au kuimba naye kwenye stage, sijaona labda nina, tuseme nina cheti au nina sijui nina degree, umeona? Ni kile kitu Mungu aliweka ndani yangu ndio kimenisababisha na mimi ninafanyaje nakutana na wakuu. Kwa hiyo ni jambo la utukufu, lakini ni baba yangu na pia ni kiongozi wetu sote na tunampenda, kazi yake ni nzuri sana.
Amen. Imekuwa tena maswali mengi sana kupitia huduma zenu hizi hizi za uimbaji. Kwa nini mnatoza viingilio kwa ajili ya kuja kuwaona watu, kuja kuwaona na sio kuja kufanya ibada?
Oho. Niseme tu kwamba unajua kila kitu kina gharama.
Kila kitu kinahitaji pesa. Asilimia kubwa ya vitu ambavyo tunavyovifanya. Bila pesa huwezi kufanikiwa. Umeona? Na kiingilio ile ni kama sadaka kusapoti huduma. Yule mtu anatoka nje ya nchi. Umeona? Anakuja hapa kwa ajili ya kufanya huduma. Umeona? Kutoka kule hakutembea kwa mguu. Alitumia pesa, akapanda ndege au ni basi akafika hapa. Umeona? Vyombo tutakavyovikodi ni vyombo vile vyombo vya kimataifa ambavyo vinaweza kuhimili watu wengi na eneo. Inahitaji pesa. Umeona? Kumbuka lile eneo tutakalosimamia linahitaji pesa. Kuna umeme. TANESCO hawezi kusema ni huduma hii wakatupa umeme wa bure. Umeona? Inahitaji pesa. Kwa hiyo ile ni kama sadaka ya kusapoti huduma ili watu wengine wafanye wazidi kufungua, kwa sababu tuache sasa ule uzamani. Watu wanataka tuanze kupiga mapambio chini ya mti. Tuseme tunafanyia chini ya mti. Sasa huko nako tumeshahama. Mungu naye sasa hivi Mungu wetu sasa ni wa kisasa. Anapenda vitu vizuri. Hata kama sisi tunavyopenda, kama wewe unavyopenda vitu vizuri na sisi tunavyopenda vitu vizuri. Kwa hiyo na Mungu naye anapenda vitu vizuri. Kwa hiyo tunajaribu kumfanyia Mungu ibada kwa kiwango kikubwa, yani kwa gharama. Na hakuna ibada nzuri ambayo inayobariki kama ibada ambayo ya kutoa kitu kinauma. Unatoa pesa, unatoa, unajitoa wewe mwenyewe, unatoa muda. Umeona? Unaenda kukaa pale kwa ajili ya kumtukuza tu, kwa sababu tunayemtaja ni Mungu. Hakuna mtu ukifika hiyo siku hata kwenye ibada hatatajwa mama yako au baba yako, atatajwa Mungu peke yake. Kwa hiyo jamani, tusi comment vibaya, tusi nini. Hebu kuweni mnafikiria kwanza kabla ya kucomment. Mungu awabariki sana.
Mwimbaji upi unamtazama kama role model wako ambaye unatamani siku mimi nifike kuwa kama yule pale?
Kwa kweli nilikuwa nao wawili, sasa hivi naona kama ni wengi. Lakini mimi nampenda sana Dada Bella Kombo. Nampenda sana Paul Clement, Zoravo wa hapa Tanzania. Wanafanya vizuri sana sana sana. Kwa hiyo nazidi kufanya bidii na mimi nifike huko walipofika.
Wape kionjo mashabiki zako cha wimbo wako wote unaopenda zaidi.
Kama ni mapito tumepita sana, vita ya maneno tumesemwa sana, kukatishwa tamaa tumekatishwa sana, lakini bado bado tunasonga mbele tu. Kama ni mapito tumepita sana, vita ya maneno tumesemwa sana, kukatishwa tamaa tumekatishwa sana, lakini bado bado tunasonga mbele tu.